Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Makao makuu ya jeshi la Marekani, Pentagon, imelikataa pendekezo yaliyosema ni la kushangaza la Poland kwamba Marekani ingetoa ndege zake za kijeshi kwa ajili ya kutumiwa katika taifa la Ukraine katika kile kinachotajwa kama ni ishara isiyokuwa ya kawaida ya kutokubaliana, wakati washirika wa muungano wa kijeshi wa NATO wakisaka kuwapa nguvu wanajeshi wa Ukraine bila kujihusisha moja kwa moja na uhasama wa taifa la Urusi. Msemaji wa Pentagon John Kirby amesema tangazo la Poland linakusudia kuwasilisha ndege zake 28 za kijeshi chapa MiG-29 katika kituo cha kijeshi cha Marekani cha Ramstein katika taifa la Ujerumani linazusha wasiwasi mkubwa kuhusiana na ndege za kijeshi kuondoka Marekani na kwenda kituo cha NATO na kuruka katika anga ambalo linawaniwa na Urusi katika mzozo wake na Ukraine. Tayari Urusi imekwisha kutangaza kuwa kutahesabiwa kama ni kushiriki katika vita na kutajibiwa kikamilifu. Wakati huo huo, mamlaka nchini Ukraine zinasema kuwa ndege za kijeshi za Urusi zimefanya mashambulizi mapya katika makazi ya raia katika sehemu za kati na mashariki mwa taifa hilo. Maafisa hao wanasema kwamba watu wawili, mmoja wao akiwa ni mtoto wa miaka 7, wameuawa katika mji wa Chuhuiv mashariki mwa Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa katika taifa la Ukraine. Katika mji wa Malin ulio katika jimbo la Zhytomyr magharibi mwa mji mkuu wa Kiev, watu watano wakiwemo watoto wawili wameripotiwa kuuawa na mashambulizi ya anga ya Urusi. Makombora mengine yametumwa katika viunga vya Kiev, huku maji, chakula na umeme vikikatizwa, kwa mujibu wa Yaroslav Moskalenko anayeratibu huduma za kiutu katika jimbo la Kiev. Afisa huyo anasema kwamba mashambulizi hayo yamefanya iwe shida kubwa kuchukua miili ya watu watano waliouawa wakati gari yao ilipoangukiwa na kombora na miili mingine 12 katika hospitali ya wagonjwa wa akili. Amesema kwamba katika eneo hilo pia wagonjwa 200 wamenasa wakiwa hawana chakula wala dawa. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky amewashukuru viongozi wa Marekani na Uingereza kwa kupiga marufuku mafuta ya Urusi kuingia katika nchi zao. Akizungumza katika hotuba zake za kila siku kwa taifa usiku wa kuamkia hii leo, Zelensky ameita marufuku hiyo kuwa ni ishara kubwa kwa ulimwengu mzima, akisema sasa Urusi itapaswa kuheshimu sheria za kimataifa na kuacha kuanzisha vita ama ikose fedha. Katika hotuba yake hiyo, Zelensky ambaye amejipambanua kama ni kiongozi imara katika mazingira ya kivita, amesema alipohutubia bunge la Uingereza, picha ya kuogofya zaidi ilikuwa ni watoto 50 waliouawa ndani ya siku 13 za vita, lakini sasa wameshafikia 52. Rais huyo ameapa kutosamehe wala kusahau maovu yaliyotendwa na wale waliowaita ni wavamizi na wakaliaji. Na hata hivyo, Zelensky ametumia hotuba yake ya siku ya jana kutoa tena wito wa majadiliano ya kukomesha vita na Urusi. Nchini Nigeria, watu wenye silaha wamewaua watu zaidi ya 60 wanaolinda usalama katika kijiji chao wilayani Zuru katika jimbo la Kebbi kaskazini magharibi mwa nchi hiyo mara baada ya makabiliano makali hapo jana. Zaidi ya makundi 100 ya wahalifu yanayoendesha shughuli zao katika majimbo ya Zamfara, Niger, Sokoto pamoja na Kebbi ambako yanazidisha ukatili mbaya katika hali ambayo vikosi vya usalama vinaonekana kutokuwa na nguvu. Walikuwa mstari wa mbele wakikabiliana na makundi yenye silaha ambayo yamekuwa yakitekeleza uhalifu na mashambulizi mbalimbali kaskazini magharibi mwa Nigeria kwa miezi kadhaa. Katika jimbo la Kebbi, wanamgambo wa kujilinda wa Yan Sakai, kundi la wapiganaji wa kujitolea kutoka eneo la Sakaba, walipanga kushambulia kundi wanaloliita la majambazi siku ya Jumapili Machi 6 majira ya usiku. Inaonekana wanamgambo hao walikuwa wameenda kuwasaka watu wenye silaha ambao walikuwa wamevamia vijiji kadhaa katika wilaya ya Sakaba. Mmoja wa viongozi wa wanamgambo hao, Osman Sani, mwanajeshi wa zamani aliyehojiwa na shirika la habari la Reuters, amesema kwamba wanachama wa genge hilo wameonya juu ya shambulio hilo. Waliandaa shambulio la kuvizia wakitumia fursa ya msitu ambao wanaofahamu vyema. Baada ya kuficha pikipiki zao, waliwazunguka wapiganaji wa kujitolea kabla ya kufyatua risasi kutoka pande kadhaa.
Mbali na mauaji hayo, watu hao wenye silaha waliiba mifugo. Rais wa taifa la Nigeria Muhammadu Buhari amelaani mauaji hayo katika nchi hiyo ambayo imeendelea kushuhudia ukosefu wa usalama kutokana na kuwepo kwa kundi la Boko Haram na makundi yenye silaha. Kumeibuka mvutano kati ya Mauritania pamoja na taifa la Mali kufuatia kutoweka kwa wafugaji wa Mauritania katika ardhi ya Mali. Watu kadhaa raia wa taifa la Mauritania wametoweka takriban katika kipindi cha siku 3. Habari zaidi zinasema kuwa wameuawa na wanajeshi wa Mali, madai ambayo bado hajathibitishwa mpaka sasa. Eneo la mpakani kati ya nchi hizo mbili limekuwa likikabiliwa na ongezeko la machafuko kwa wiki kadhaa. Mamlaka ya Mauritania inasema kwamba imeghadhabishwa na visa hivyo. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa siku ya Jumanne mchana, Wizara ya Mambo ya Nje inalishutumu jeshi la Mali kwa uhalifu wa mara kwa mara dhidi ya raia wake. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, wizara hiyo pia imebainisha kuwa maisha ya raia wa Mauritania yatasalia kuwa juu ya jambo jingine lolote, wakati mamlaka ya Mali imefanya maelewano na Nouakchott kufuatia vikwazo vilivyowekwa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Saa chache mapema, katibu mkuu katika Wizara ya Mambo ya Nje alimpokea balozi wa Mali na kumweleza kuwa anawapigia viongozi katika eneo la Bamako, lakini hawapokei simu. Jumatatu jioni, Wizara ya Mambo ya Ndani imeelezea wasiwasi wake na kuahidi kutoa mwanga zaidi juu ya hatma ya wale ambao wameripotiwa kutoweka. Siku ya Jumatano Machi 2, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha kwa wingi azimio la kutaka Urusi isitishe mara moja matumizi ya nguvu dhidi ya taifa la Ukraine. Nchi 141 zikaidhinisha nakala hiyo, 5 zikipinga na 35 zilijizuia. Nchi 28 za Afrika zimepiga kura kuunga mkono azimio la Umoja wa Mataifa linalolaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Nchi moja ya Eritrea katika bara la Afrika ikapiga kura ya kupinga azimio hilo na nchi 25 zikajizuia kuegemea upande wowote. Nchi zilizopiga kura, lakini pia nchi ambazo hazikutuma wajumbe wao siku ya kupiga kura. Afrika imeonekana kugawanyika katika kambi mbili, na hiyo ni kwa mujibu wa Francis Kiptinde, mtaalamu wa masuala ya kisiasa katika taifa la Ufaransa jijini Paris, ambaye anasema kwamba kwa upande mmoja kuna nchi ambazo zinaweza kuelezewa kama zinaunga mkono nchi za magharibi, nchi kama vile Nigeria, Cote d'Ivoire, Misri pamoja na Tunisia, Ghana, Gabon pamoja na Kenya, ambazo zote ni wanachama watatu wasio wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa upande mwingine, kuna nchi ambazo za kihistoria zinachukuliwa kuwa karibu zaidi na Umoja wa Kisovieti. Miongoni mwa nchi hizo ambazo zimejizuia kama vile Algeria, Angola, Congo Brazzaville, nchi ambazo zina mfumo wa kiutawala wa Marxism, Leninism na kuna marafiki wapya wa Urusi kama Jamhuri ya Afrika ya Kati. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.